Namshukuru sana kakaangu, lakini kingine kakaangu Mandonga nikupongeze sana. Unajua ukiacha kuwa na talent tu ya kuwa na uwezo wa kuhamasisha kitu, lakini ni bahati kubwa kwa Mwenyezi Mungu amekuchagua. Unajua pengine watu wengine wanajitahidi kufanya vitu lakini havipendezewi mbele ya macho ya watu. Kwa kupita wewe, hata sisi wengine ambao pengine hatukuwa wapenzi sana wa kufuatilia masuala ngumi, sasa hivi watu wengi wanafuatilia ngumi kwa sababu yako. Nakupongeza sana, tunakupenda sana. Nafikiri sana kama nimekosa, wengi tunakupenda humu ndani. Asante sana my brother, nashukuru sana bwana.
Mandonga, sisi wengine tumeamua kukushabikia mpaka ufie ulingoni. Hatuna habari. Asante sana.
Team Karim Mandonga, asante sana.
Asante sana warembo.
Hamasa akiendelea kuwa na upekee, sasa imelipa bwana. Miongoni mwa wale ambao watakuwa Qatar mwaka huu wa 2022 ni Karim Mandonga.
Bana, mimi ningeomba Mandonga walau atoe neno kidogo. Tampa hii, tampa hii. Twende Mandonga. Au unataka hii? Twende kazi, twende kazi.
Bwana kwanza mtu kazi nimepumua hapo, sijawahi kupumua hata siku moja. Sababu katika maisha yangu yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru pia aliyomzaa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa sababu hii ndoto katika maisha yangu nilishawahi kuongea kwa Watanzania. Leo Karim Mandonga, maisha nilikotoka mpaka nikaja kuwa bondia na leo nikajulikana Tanzania na East Africa, kiasi kwamba sijawahi kutegemea ndoto ya kupandaga ndege.
Makofi mengi kwa Mandonga.
Bwana, mimi sijategemea kama nitapanda ndege. Na nilishaahidi kwa siku moja kasema hivi, nikipata nafasi ya kupanda ndege, bwana, mimi naenda kupigana tabule nje ya nchi.
Huyo ndo Karim Mandonga bwana.
Ila mwisho wa siku nikapanda kindege, sio ndege inaitwa kindege, hapo kinitoa Dar es Salaam kanipeleka Kigoma. Kwa kweli moyo ulihuzunika sana. Ila kwa siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu natoa shukrani kubwa sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yaani Platnumz kamkubali Mandonga mtu kazi. Na mimi ni shabiki wake mkubwa sana, sio jana wala juzi. Na ndio maana kuna vipindi ikiwa nahojiwa huwa sikosi kumtaja Simba. Katika wana music wa kimataifa wa Kitanzania, Simba kawakilisha kiasi kikubwa sana na akatuinua vijana wengi katika music, wengi wasiojua kwamba safari iko wapi, na wengi tulipata imani kupitia Nasibu Abduli. Natoa shukrani kubwa kwa Wasafi Beti leo ilomtamani Karim Mandonga awe mikononi mwao na hawe nyumbani kwake Wasafi Beti. Wakae wakijua hii ngumi ndio ije sasa. Hii ngumi ndio ije sasa inawahusu. Yaani wote wanaopinga Wasafi Beti, yaani ngumi ndio ije inawahusu. Yaani kama alivyosema Katari mzee sio poa. Kwa sababu mtu kama mimi ujue naweza nikaongea mpaka ufalme wa Mungu utanisikia. Kwa sababu sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama na leo napanda mwewe kupitia himaya ya Simba na kwenda Katari.
Hongera sana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana Bakari Mandonga.
Na bila shaka
Bwana, mimi sijawahi kubeti. Toka nizaliwe kwangu sijawahi kubeti. Ila hapa sasa tunakofikia, bwana, hii itakuwa vita mimi nakwambia. Yaani itakuwa vita. Kwa sababu siwezi kubali mwaka wa kwanza eti Simba ananipeleka Katari alafu narudi nasubiria tena kupata lifti tena. Hiyo haitowezekana. Yaani Watanzania hiyo haitowezekana. Kwa sababu katika mchezo wangu wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli nimepata kujulikana Mandonga mtu kazi. Lakini kwa nafasi niliyoipata Simba akiniambia hata kesho bwana na kupeleka nchi yote kapigane ngumi bure kwa niaba ya Simba, mimi niko tayari kupigana kwa sababu ya Wasafi Beti. Yaani
Makofi mengi sana kwa Mandonga.
makofi mengi sana kwa Karim Mandonga mtu kazi.
natoa shukrani kubwa sana kwa Nasibu Abduli Simba Baba Dangote, kwa sababu mangoma yake mimi nimeyafuatilia kitambo. Tukiachana na ile nyumbani kwetu Mbagala, nenda kamwambie. Hasa mangoma alikuwa amenichanganya sana kisaikolojia. Ndio maana watu wasema kama Mandonga, hebu tuimbie, nenda kamwambie. Sio kama niimbe kwa kuiga, naimba kwa sababu ni mtu ambaye namkubali kwenye moyo wangu, na leo nimepata bahati kushikana mikono na huyu bwana. Hii ni mara ya pili. Najua rais wangu alikuwa amesahau.
Mandonga, watu wanataka uimbe kidogo.
Mandonga, watu wanakaimbe.
One day yes, tuliwahi kukutana na Simba. Kuna tamasha moja ilitokea mkoa wa Morogoro. Yaani leo tunamwambia Simba tena mkumbusha Nasibu Abduli.
Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro la Fiesta. Waliimba wasanii wote, wa mwisho alikuja Simba. Kipindi anaimba Diamond Platnumz, kuna shati yake moja alitoa kama gifti kwa watu wa Morogoro. Akainyonga nyonga ile shati alafu akaitupa chini. Katika watu karibu 230. Bwana, mimi nilitanua uwanja mpaka nikachukua ile fulana.
Bwana, kelele sana kwa Karim Mandonga. Makofi mengi kwake.
Alafu hiyo fulana nilivyochukua, kwa sababu nilichukua nikapata shika, ilikuwa adhabu kali. Nadhani nikiongea hivyo ndugu yangu Mungu atakuwa anamkumbusha kumbukumbu. Nakuja naitwa na bwana Simba anakuita. Napanda juu, shukrani ya kwanza kwa Simba, ila yake ya Diamond iliwahi kula mimi zile 10 10 tatu ambazo zilikuwa zina majungu yani. Niliondoka na shati, nikaondoka na 10 10 tatu. Shati hilo nilivaa chini ya miaka 5. Alafu hiyo shati nilimwachia kakaangu mimi, aloniachia ziwa ni kakaangu.
Yaani umerithisha.
Yaani sidhani mpaka kileo kijijini kama shati hilo alitupa au vipi. Lakini from nowhere kwamba yeye ndio alikuwa mtoko wake hilo shati, shati la Simba. Kwa hiyo hiyo ngoma nayokuambia tukiacha Mbagala, nikikwambia hivi ile nenda kamwambie aha ninavyompenda aha, yaani kama mapenzi mimi naye bado aha ninavyompenda aha.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga. Mandonga, Mandonga.
Mandonga. Sana. Mandonga.
Nakwambiaje?
Safi sana Mandonga.
Eti mapenzi siku hizi wanaopenda wako wachache, eti wengi wanatamani.
Wewe.
Bwana, shabiki wa kweli.
Hiyo ngoma hatari. Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Simba na Mungu ambariki, na mimi mwenyewe niko tayari kujitolea kwa Wasafi, niwe ambasada mkubwa bila malipo yoyote.
No.
Niko tayari.
Mzee waitoige.
Bwana, safi sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Zoezi linalofuata, kwa ruhusa yako CEO, tamkabidhi vazi kutoka Wasafi Bet kuashiria yeye ni balozi mzuri wa Wasafi Bet.
Njoo, njoo, njoo Mandonga, njoo.
Inabidi ukabidhiwe bwana, lazima. Unavua hiyo
Mandonga mtu kazi.
nakushikia.
Hataki masiara. Mandonga mtu kazi. Itoige.
Safi sana. Karim Mandonga amependeza, hajapendeza?
Wewe.
Safi sana. Makofi mengi kwa Karim Mandonga.